Ziara ya pamoja ya viongozi wa taasisi hizo imegundua hali isiyoridhisha ya uchafuzi wa mazingira, kuzagaa kwa taka, ujenzi usiofuata taratibu za mipango miji na usiokuwa na vibali stahiki. Wakizungumzia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Mjini Marina Joel Thomas na mkurugenzi wa manispaa ya Mjini Abudu Hassan Serenge wameelezea kuwa hali hiyo ni ya kutisha na inahitaji kuchukuliwa hatua za haraka ili kudhibitiwa.
Naibu Sheha, tunakuomba tuletee orodha ya wenye makontena wote ya wenye maduka haya. Pili, tunaomba tuletee hawa waliojenga kuunganisha vibanda katika majumba mjero, wajenga kiholela hawa, orodha, na kama kuna hati ambayo imetoka aidha imetoka kwenye sheha kwa sheha au labda mazingira au wizara ya ardhi, dokumenti zote ambazo zinathibitisha uhalali tunaomba tuambatanishie pamoja na majina hayo wahusika.
Sasa
Nakupa leo, kesho, Ijumaa utuletee.
Mti gani tunahisi unaweza ukabakia na mti gani tunaweza tukauacha, at least kuonekana kwamba tuko mjini na utunzaji wa mazingira huko katika mazingira mazuri.
Viongozi wa shehia ya Kikwajuni wamedai kuwa hali hiyo inasababishwa na kukosekana kwa kamati za mazingira na kamati ya ujenzi pamoja na wakazi wake kutojali mazingira na kanuni za afya.
Kwa kweli Wajerumani walipokuja hawakuridhika na hii hali ya mjengo wa Mjerumani. Wanasema hali imekuwa chafu, kuna miti ambayo mingine haistahili kukaa eneo hili, kuna mabanda ya mifugo ambayo yameweka mazingira machafu, makaro yanafika kujaa, unaona, hawajui wafanye taratibu gani kwa kweli.
kamati zote zimeundwa na wizara. Unaona bwana, zote zimeundwa na wizara kwa sababu walipotaka kufanya mambo yao wenyeji wao zile kamati zao. Kwa kamati hiyo ya mazingira, kamati ya uokozi, kamati ya afya, kamati ya maji, hakuna, patupu, ndo tatizo lilokuwepo.
Hapana Kikwajuni.
ZBC imeshuhudia ujenzi holela, vibanda vya biashara, ufugaji na upandaji wa miti ya kudumu, kuwepo kwa gereji holela na taka zilizozagaa ambavyo vinaondosha haiba ya mtaa wa Kikwajuni maarufu majumba ya Mjerumani. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.